So dakta mtazamaji, sasa tuangazie makala yetu ya Usijesahau, ambapo hii leo mtazamaji tunaangazia mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi. Eastleigh mtazamaji ilipata jina lake mwaka 1921 ilipofanywa mji mdogo na utawala wa wakoloni. Mtaa huu mtazamaji ulitengewa Wahindi na Waafrika waliokuwa makarani, wajenzi na washonaji viatu. Eastleigh tangu wakati huo mtazamaji imepanuka na kuwa kituo kikubwa cha kibiashara, yaani mji ndani ya jiji. Lakini kwako mtazamaji, jina Eastleigh lilitokana na nini? Ni swali niliwauliza wakazi wa Eastleigh kujua ikiwa jina Eastleigh lina maana yeyote kwao. Wengine walisema Eastleigh ni jina la Kisomali, wengine wakasema ni jina la Kimaasai, na wengine kwa kweli hawakuwa na habari kwa nini eneo hili linafahamika kama Eastleigh.
Ushajiuliza kwa nini hapa inaitwa Eastleigh?
Mimi nafikianga Eastleigh ni jina ya Kiislamu, Islamu na walio wako wengi huku Waislamu ndio inaitwa hivyo tu. Sijawahi kuwa na wakati wa kufikiria hiyo maneno.
Oria ndio wengi sana. Hii jina I think imetoka Somalia. Sababu Somalia ndio wengi hapa sana. Vile mimi na karibu naelewa kidogo kuna siri. Wako na siri kali yani. Sasa ndio nafanya inaitwa Eastleigh. Unajua hao Maoria hawezi jua ambao hawezi kujua sana. Sasa ndio inaitwa Eastleigh. Siri.
Hapa Eastleigh zamani ilikuwa ya Masai, akaitwa hiyo jina imetoka kwa Masai.
Eastleigh ni Eastleigh tu, sio jina Somali.
Hapo ndio maana mahali ambayo iko na biashara, watu wengi wanashikana, ndio maana wanaitwa Eastleigh.
Naulize nitashuka.
Ni Kisomali tu, lakini ndio watu wa zamani hapo ndio wanaitisha hiyo jina.
Eastleigh ni jina ya kawaida tu kama jina zingine. Hapana, sio jina ya Kisomali, ni Eastleigh, Eastleigh, lakini wanaisoma kama jina ya Kisomali wakati wanaandika kama jina ya Kisomali, sio Eastleigh, lakini wanaandika Eastleigh, S I L S I S L I I, wanaisoma hivyo.